Mkuu wa Mkoa wa Simiyu David Kafulila amesema pamoja na kwamba serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye elimu, lakini inatakiwa kutumia uwekezaji huo huo kwenye elimu ya lishe ili kuondoa udumavu. Kafulila amesema hayo wakati akichangia mada ya kuboresha afua za lishe katika mkutano wa tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe nchini uliofanyika wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga. Amesema dunia kwa sasa watu wanashindana kwa ubora wa nguvukazi na changamoto ya lishe inaweza ikapelekea kukosa kupeleka watu nje ya nchi kwa sababu hawana kazi, hawana ubora na hivyo italazimu kutawaliwa kwa kukosa watu wenye ubora. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Swala la lishe linahitaji intervention ambayo ni zaidi ambayo tunaifanya, na misingi yake ni miwili. Msingi wa kwanza, nilikuwa nasoma ripoti ya Poverty and Human Development ya mwaka 2014. Wanasema kwamba moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo kama taifa ni kwamba tuna ongezeko la watu lisio na ubora. Kwa hiyo hatupati kitu ambacho kwenye uchumi wanaita population dividend. Na madhara yake ni kwamba unakuwa na watu wengi ambao ni burden badala ya kuwa asset. Lakini msingi mkubwa wa kutengeneza tabaka, kutengeneza generation ambayo sasa inakuwa burden badala ya kuwa asset kuweza kuchangia kwenye uchumi, kwa sehemu kubwa inajengwa na lishe. Ubora wa binadamu ni vitu viwili, maarifa na afya yake. Lakini asilimia karibuni 80 ya afya inatengenezeka kwenye lishe. Kwamba ukisolve issue ya lishe unaweza ukaondoa asilimia 80 ya budget ambayo unaispend kwenye afya. Kwa lishe inaonekana kwamba ni kitu ambacho ni muhimu sana, lakini intervention ambayo tumeifanya so far bado hailingani na umuhimu wake. Kwenye elimu kwa mfano, kwenye kutafuta kujenga taifa la watu wenye ubora, serikali na kama nchi tumewekeza pakubwa sana kwenye elimu. Tukiweka hata doti ndogo tu ya kile ambacho tunakiwekeza kwenye elimu, kwenye upande wa lishe, ni wazi kabisa kwamba matokeo yake yatakuwa makubwa sana. Kwanza kwenye elimu yenyewe, lakini pili hata kwenye afya kama ambavyo nimeeleza. Na katika jambo la pili sasa ambalo lilikuwa kimsingi linatokana na hilo, nilikuwa naona kwamba kuna umuhimu, upo ushauri wa kwamba pengine itungwe sheria ili kusudi hicho kiasi ambacho kinatolewa kitolewe kama ambavyo asilimia 10 ile inavyotolewa. Nilikuwa nadhani kwamba kwa maana ya uhalisia wake hata waraka au maelekezo tu yanaweza akatosha pengine kuondokana na michakato ya utungaji wa sheria. Kutoka waraka tukaingia kwenye utekelezaji, ikawa ni moja item ambayo inaangaliwa katika uzito huo huo sawa na asilimia 10, inaweza ikatosha kabisa. Lakini mwisho ni moja ya changamoto kwenye swala la lishe, naiona kwamba ni tatizo la uzazi wa bila mpangilio. Kwa hiyo inasababisha mzigo kwenye familia, yani familia ina watoto wengi kuliko uwezo wake. Kuna nafasi kubwa sana ya wale watoto tangu kwenye mimba na mpaka baadaye kudumaa, kwa sababu ni wengi kuliko uwezo wa familia, ni wengi kuliko uwezo wa baba na mama. Kwa hiyo nadhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kaongezwa kama sehemu ya afua ni pamoja na ajenda ya uzazi wa mpango. Ni kweli kwamba tumefanya pakubwa kwenye uzazi wa mpango, lakini bado kuna maeneo mengi ya changamoto sana. Kwao na ndugu yangu pale mwakilishi wa waziri wa afya, utaratibu wa uzazi bado ni changamoto. Na Kigoma kidogo, lakini Usukumani zaidi. Kwa hiyo nilidhani tukiambatisha hiki kitu cha uzazi wa mpango, tuendelee kuongeza kampeni hiyo, tutajenga jamii ya watu ambao, ya familia ambazo zinaweza zikawa na watoto ambao tunaweza tukamudu kuwapatia lishe. Mambo mengine ni ya jumla. Na kumbuka kwenye mkutano mmoja wakati nikiwa katibu tawala, tuliwahi kukubaliana ulazima wa shule zote kutoa chakula. Sioni na sijaiona ikiendelea kusurface, ingawaje bado kuna shule baadhi ambazo watoto wanakaa na njaa kwa muda mrefu.
Na kwa namna moja ama nyingine inaweza ikachangia udumavu. Ujumbe wangu wa mwisho tu ni mmoja tu, kwamba duniani leo watu wanashindana kwa ubora wa nguvu kazi, human capital. Mwaka 2017 nilikuwa naangalia graduation ya chuo cha Institute of Technology cha India. Mkuu wa chuo anasema kwamba wakati Marekani inanunua gari nyingi kutoka Japani, wakati Marekani inanunua TV nyingi kutoka Korea ya Kusini, wakati Marekani inanunua pombe nyingi kutoka Scotland, lakini Marekani inanunua wataalamu wengi kutoka chuo hiki cha India, watu IT. Sasa kwa wanauza watu wenye utaalamu. Changamoto ya lishe inaweza ikapelekea baadaye tukakosa kabisa watu wa kwenda kufanya kazi nje, kwa sababu watakosa ushindani, hawana ubora, na kwa hiyo kwa kweli lazima mtawaliwe, kwa sababu tutakosa ubora, tutakosa watu ambao wanaweza wakafanya mengi kwenye utawala, kwenye sayansi na maeneo mengine. Kwa uzito huo nadhani tunaweza tukaona namna gani ambavyo tunapaswa kuongeza intervention zaidi ambazo tunazo. Nashukuru sana.